Zile miradi zinaitwa flagship projects katika nchi hii bado hazijatekelezwa na county governments kuanzia 2013, na bila kutekeleza miradi ya flagship projects ambayo ni ya ruwaza ya Kenya 2030, bila kutekeleza hiyo miradi hatuwezi punguza umasikini, hatutazindua kazi job creation na hatutasisimua uchumi huu zaidi. So hizo miradi zinafaa ziwe zinafanywa zote na national government, inaitwa government to government funding, yaani serikali kuu na county government wanaweka rasilimali yao pamoja, alafu ndio wanaweza kujenga mradi huo mkubwa hata wa bilioni 1 kuendelea. Jambo la pili, unafaa kujengwa tu na private public partnership, yaani sisi watu wa nje ambao si wa serikali, private sector, sisi ndio tuko na uchumi wa dunia asilimia 80 huko ndio. Mimi nashukuru kwa sababu wamekuwa na nia ya kuleta wawekezaji katika mkoa huu, ijapokuwa bado tunahitaji kutambua viwekezaji, viwango vya kuwekeza katika kaunti hii. Kakamega kwa mfano inajulikana juu ya nini? Hatutaki kuwa na kaunti ambaye ni jack of all trades, eti kila kitu iko Kakamega. Tunataka value proposition. Tunataka Busia, hata kama wanajenga industrial park, wanajulikana kwa nini, si just cross border county. Tunataka kaka Bungoma, waliniambia wakati ule eti walikuwa wanaitwa eti county of diversity. Hiyo haitoshi, wanajulikana kwa nini? So that is, hiyo tu ndio njia itasaidia wawekezaji wakitoka ng'ambo. Kama kwa mfano nikifanya ile ya Trans Nzoia, nikifanya investment conference yao mwaka wa 2015 niliandika tu rais bread basket, na watu wakakuja na wakijua wanaenda kwa Kenya's bread basket. So hizi kaunti zetu za magharibi lazima zijulikane kaunti kwa jambo fulani.